Niliona mkoa mzima wakati kwenye magrupu walikuwa wanauliza maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika itafanyika wapi, lakini sisi tumesema kwamba tunautoa kimasomaso mkoa wetu wa Mara kwa kuadhimisha siku hii maalum, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kwamba haya maadhimisho ya kitaifa yana maana yake, na ndio maana serikali huwa wanaelekeza mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba zinaandaa maadhimisho haya. Yanatukumbusha kwamba watoto ni msingi wa maendeleo. Leo hii ni tarehe 16 mwezi wa 6 2025, ambapo Afrika yote ni siku muhimu sana, kwani tunaadhimisha kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Naamini sote tunatambua chimbuko la maadhimisho haya kwamba ni mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto pale Afrika Kusini. Mauaji hayo yalitokea wakati maandamano ya wanafunzi kwa lengo la kupinga mfumo wa elimu wa kibaguzi yatolewa na utawala wa Afrika Kusini. Tunasema ujumbe wa kauli mbiu inasema haki ya mtoto, tulipotoka, tulipo na tuendako. Kwenye jamii yetu bado kuna watoto wanaendelea kupata changamoto kama hizi ambazo wadau wetu hapa wamekuja wakizieleza. Kwenye familia zetu wanakoseshwa haki zao za msingi ikiwemo haki ya elimu. Kuna baadhi ya watoto wanapata mimba na hivyo kukoseshwa haki zao za msingi za kuendelezwa. Hebu piga picha, ni viongozi wangapi ni wanawake? Mheshimiwa Rais ambaye ndio anatuongoza sasa ni mama, ameendelezwa na wazazi wake. Lakini tunaamini yule ambaye wewe unataka kumuoza, hujajua tu kama ungeweza kumuendeleza angeweza kuwa waziri fulani na akashika nyadhifa mbalimbali.
Mimi naitwa Rose Shadrack Gibeche. Natokea katika kijiji cha Nyamombara kilichopo kata ya Nyanungu. Mimi nimesoma katika shule ya sekondari Nyanungu kuanzia mwaka 2021 hadi 24. Nilikuwa pale nikifanya vizuri kwa muda wote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Nilipokuwa kidato cha pili nilifanya mtihani wa kitaifa, nilipata division 1.9, lakini bado ndoto yangu ilikuwa haijatimia. Lengo langu kubwa lilikuwa ni kupata 1 ya 7 form 2. Pia nikaendelea kujipa moyo kwamba nikifika form 4 lazima nitatimiza hii ndoto. Kwa hiyo nikapambana, nikapambana. Namshukuru Mungu kwamba nilipofika kidato cha 4 nimefanya mtihani wa taifa, nimepata division 1.8 ambao kwa kweli moyoni mwangu nilifurahi sana. Wazazi wangu mimi wameelimika kidogo kwa sababu wao hawanipi majukumu mengi sana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nautumia kusoma. Pengine nikitoka shule labda nioshe vyombo, nisaidie kupika mara moja moja, lakini sio kwa siku zote. Kwa upande wa wasichana wanaenda shule ni wachache. Kwa mimi kijijini kwangu wasichana wachache sana wanaoenda shule na kutimiza ndoto zao, kwa sababu wamekuwa wakiozeshwa wakiwa wadogo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili ni juhudi zangu pamoja na juhudi za wazazi wangu na walimu. Napenda kuwasa wasichana wenzangu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kwanza sasa hivi mambo yamekuwa wazi sana, sio kama zamani kwa sababu ya hii mitandao ya kijamii. Pia mashirika mbalimbali yamekuwa karibu hata vijijini, ambayo yanakuwa yanasaidia wasichana wenye changamoto mbalimbali. Cha kwanza kuambia ni kwamba waweze kujitambua, watambue kwamba wao ni nani na wanatakiwa kuwa wapi na katika muda gani. Kwa hiyo wanapoona changamoto kama hizo, cha kwanza waripoti mahali sahihi. Wapo wengine ambao hawajakeketwa na walikataa hizo mila, hizo laana mbona hazikuwasumbua. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba wachangamke, wajitambue, wasiendelee kunyanyasika. Pia ningependa kuiasa serikali kwamba izidi kuweka sheria kali kupinga hizi ndoa za utotoni, ukeketaji, yani mila potofu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Jovin Joseph Maro. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hii nafasi ya leo ya kuhamasisha serikali kuwa kwa kuelimisha jamii iweze kuwapa watoto mambo muhimu kama uniform Na vifaa vya kutumia shuleni ili waweze kuongoza katika masomo yao na kufaulu vyema. Naomba serikali iweze ikatoa elimu bora kwa wazazi hao ili waweze wakajua hasara ya kuwaficha hao watoto na waweze wakaibua katika vituo mbalimbali, au waweze wakasaidiwa na wakaweza wakaimarisha vipaji vyao na kukuza uchumi wa nchi.
Kwa majina naitwa Juliet Dickson John, ni mwanafunzi niliyehitimu katika shule ya msingi Matare. Ni mwanafunzi ambaye nimefaulu kwa wastani wa juu, ambaye ni msichana katika wilaya Tarime Nyamongo, na nawasihi wazazi sana kwamba watoto wa kike tunaweza, tusiwanyanyase watoto wa kike kwa tuwapatie haki zote zinazowastahili. Kwa mfano watoto wa kike wanapomaliza shule, sio kwamba hawawezi kuendelea, muweze kuwaendeleza waweze kusoma. Anaweza kuwa kwamba ni rais wa kesho au ni waziri wa kesho. Na pia naiomba serikali iweze kuangalia hili swala zaidi kwa wazazi ambao wanawazuia watoto kwenda shule sekondari au kuwakatisha masomo na kuweka kwamba waolewe. Naomba muweze kuangalia sana, muweze kuweka macho sana kwa sehemu kama hizo, muweze kuwasaidia wanafunzi kama hao. Naomba serikali iweze kufanya lolote ili kusaidia watoto wao, kwa sababu watoto wenyewe hawapendi kufichwa, ila wazazi kwa sababu ya aibu zile kwamba wana mtoto mlemavu ndio maana wanawaficha. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kuangalia na iweze hata kama kuna jamii iweze kuchunguza kwenye jamii kuweza kukusanya data mbalimbali kuweza kugundua watoto waliofichwa katika majumbani waweze kusaidiwa.
Kwa majina mimi naitwa Robi John Gati, ni diwani wa kata ya Kiole. Siku ya mtoto wa Afrika aiza watoto wenye ulemavu, yani kimashirika tunaona kama wanawashika mkono sana sana, ila kwa sisi yani wazazi, ina maana bado tulikuwa tunaficha watoto ndani. Lakini kwa leo walivyoona wengine na wanavyoona jinsi wengine wanavyosaidiwa na mashirika mbalimbali, ina maana kinachotakiwa ni kuwatoa watoto ndani na kwenda kusaidiwa kuendelea na ndoto zao. Kwenye kata yangu mimi ninao kama watano hivi, ambao mwingine mmemwona pale magamba kwenye mikono kama nyoka, lakini kuna mwingine ambaye miguu yake, na kuna bubu ambaye haongei, lakini wapo ni wengi. Hao wote wanahitaji maelekezo, japokuwa walikuwa hawajui na sasa tumeshajua. Afisa maendeleo ametuambia, lakini kuna mashirika ambayo yana uwezo kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo mimi nafikiri nikiwa kama diwani nitafanya mpango kwa mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji kutoa wale watoto na kufikisha kwenye shirika husika ili waweze kusaidiwa. Tulipotoka na tunapoelekea sasa hivi tunaona kuna mabadiliko kwa sababu wameshajitambua na hawafichi tena watoto, kwa maana wanajua mtoto huyu atakapokuwa mlemavu sio kwamba atakuwa mlemavu tu hapo masaa yote, na mtu anapokuwa mlemavu lakini anakuwa na akili nyingi ya kuweza kufanya mambo makubwa na ndoto kubwa alizonazo.